Funga Azam FC ya Dar es Salaam katika mchezo wa nusu fainali ya pili ya michuano hiyo iliyopigwa leo Majimaji kule Ruvuma. Kutoka Ruvuma ambako mchezo huu umefanyika kwenye mji wa Songea, mwanamichezo wetu Nasibu Mkoma yuko huko, alikuwa ni shuhuda wetu kwenye dakika 90 kwenye yale yote ambayo yamejiri, na hii ni taarifa yake ikieleza zaidi.
Hatimaye Simba Sports Club imemfuata rasmi Young Africans katika mchezo wa fainali utakaofanyika pale Kigoma Julai 25. Bao pekee la kikosi cha Simba likifungwa na Luis Miquissone kunako dakika ya 89 ya mchezo huu ambao ulikuwa ni mchezo bora kabisa ambao unastahili kuitwa mchezo wa nusu fainali kati ya Azam dhidi ya Simba Sports Club, bonge moja la mechi. Baada ya dakika 90 kukamilika, nimezungumza na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Barbara Gonzalez ambaye amesema hii ilikuwa ni kama warm up kuelekea katika mchezo wa fainali, hasa wakiwahitaji zaidi watani zao wa jadi ambao ni Young Africans waliokata tiketi ya kwenda fainali jana baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kama ilivyo leo hapa dhidi ya Simba Sports Club.
Tumefurahi sana sana sana, ni heshima kubwa. Kwanza tumepokelewa vizuri Songea na tumeona bahati nzuri tulipocheza huku Maji Maji. Tunawapongeza wachezaji sana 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 na benchi ya ufundi kwa kupambana leo uwanjani.
Labda pengine sasa matarajio yenu makubwa kwenye kombe la TFF ni yapi?
Ni kushinda, kila kombe lazima tushinde. Kikubwa hii ilikuwa warm up ya ile derby tarehe 3. Asanteni.
Ndani ya uwanja lilikuwa ni bonge moja la mechi, lakini kulikuwa kuna bato nyingine ama mechi nyingine ndani ya uwanja kati ya Tadeo Lwanga pamoja na Salmu Abubakari Sure Boy ambaye baada ya kutolewa tu ndo likapatikana bao la ushindi. Kocha msaidizi wa Azam FC Vivian Bahati ameeleza juu ya mabadiliko walioyafanya ya kumtoa Sure Boy na kumwingiza Never Tigere, lakini pia Salmu Abubakari Sure Boy akazungumzia bato yao kati yake na Tadeo Lwanga ambaye ilikuwa kama mechi nyingine ndani ya dimba.
Kumtoa Shua ni kawaida. Shua nguvu zinakuwa zimepungua. Shua tunajua tuna nguvu zimepungua, vitu mtoe. Sikitazama kwenye foul lilikuwepo na kwenye Tigere alikuwepo, hata Shua angekuwa uwanjani hangezuia ule mpira kwenye ulikuwepo. Ni kutoka kwenye midfield kwenda kwenye defender ni mbali. Sasa kama inatokea wanacheza haraka haraka, basi hatukuwa makini kwa hiyo hali, tunapoteza mchezo. Kila mtu duniani hawezi kuridhika. Ukitazama kwenye foul alikuwa nje ya box, wanachezea ndani ya box, hawezi kuridhika. Kama tungesubiri wanacheza nje ya box kwenye walio ya foul, tungesema sawa. Basi tukitazama kwenye mpira unachezea mchezo haraka ndani ya box haiwezekani. Foul karibu ya goli, lazima mpira urudi kwenye foul ilikuwepo. Sasa refa ameamua acheze ndani, basi tunakubali.
Alikuwa mpira, si unajua nacheza kwa maelekezo. Mimi nadhani ile kwa maelekezo na mimi nimepewa maelekezo, nimecheza vile ambavyo ninavyoona, ndio maana mechi ilikuwa kali.
Na pengine wewe ambacho umekiona ulivyokuwa unacheza na Lwanga, nini ambacho pengine alikuzidi ama wewe nini ambacho ulikuwa umemzidi yeye?
Mimi naona hakuna alichonizidi, mimi naona nimemzidi kwa sababu nimefanikiwa, nimepiga pasi, nimepata nafasi, lakini yeye mwenyewe pia mzuri kwenye kukaba, ni mchezaji mzuri kwa kweli.
Kama alitumwa hivi kwa kukusimamia wewe, kwa sababu kila sehemu ambayo ulikuwepo basi Lwanga naye pia yupo.
Mimi nadhani ndo mpira ulivyo, huwezi mtu akakuachia akupe nafasi, katimiza majukumu yake.
Ni kiasi gani plani ya kusambaza soka katika mikoa ambayo haina timu ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara? Salum Madadi ambaye yeye ni mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF anaeleza athari chanya ambazo zinapatikana baada ya michezo hii ya nusu fainali kupigwa katika mikoa ambayo haina timu ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara.
Burudani watu wameipata nzuri sana, lakini kwenye athari ya kuwepo kwa jambo hili nako tumefanikiwa sana.
Hili wazo la kuleta michezo ya FA katika mikoa mbalimbali ambayo hakuna ligi, hili wazo lilikujaje na limelipa?
Yes, hili wazo limekuja miaka kadhaa nyuma kwa nia ya kutaka kusambaza mchezo kwenye mikoa. Kwanza dhana ilikuwa mikoa ya pambezoni, lakini ikaja ikajidhihirisha haja yetu sasa hivi ni mikoa ile ambayo iko less privileged, yani haina ligi, ili watu wapate raha hizo. Lakini kwa kufanya hivyo tumejifunza kila tulipogharamia, tuliposimamia, tukaendesha shindano kama hili, tukiondoka tunakuwa tumeacha faida, faida moja kubwa sana. Faida ya kwanza, wale ambao walikuwa wajui thamani ya mpira, thamani ya mchezo wa mpira, wanakuwa tayari mshapata picha kwamba aha, kumbe hii ndio nguvu ya mpira, na ushahidi wewe umeona hapo. Kila ambaye alikuwa hajui vizuri value ya mashindano haya au ya kuwa na activity kama hizi katika mkoa, leo amejua. Kwa hiyo akitoka hapa na yeye ana message nzuri zaidi kwenye taasisi yake, kwenye familia yake. Lakini la pili, ukiwa na uwanja mzuri kama huu, basi nafsi na kushtaki, huwezi kukaa idle. Lazima utatamani ufanye kitu, uwanja utumike, ima mupandishe timu yenu au timu ije iombe ku host kukaa kwenu kama ilivyokuwa Sumbawanga sasa.
Priska, pia Simba zitarejea tena hapa katika dimba la Majimaji Songea baada ya watoto wa Kinondoni KMC kuomba uwanja huu wa Majimaji kutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa maana hiyo Simba atarejea, lakini wakikutana dhidi ya KMC. Na mimi kutokea hapa ndani ya dimba la Majimaji Songea, Nasibu Mkomwa wa Sports Extra ya Clouds FM.
Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa pale uwanja wa Majimaji Songea, na huyu ni mwenzetu Nasibu Mkomwa. Nilikujulisha hapo awali kwamba mtanange huu ulifuatilia na wapenzi wa soka Tanzania katika mikoa mbalimbali, na hapa ni jijini Mwanza. Wapenzi wa soka wakiwa kwenye moja ya maeneo ya kuonyeshea michezo walikusanyika kwa pamoja kufuatilia nusu fainali hii ya pili, na hii ni taarifa ya mwenzetu Hamza Makuza kutoka jijini Mwanza.
Leo nipo maeneo ya Igoma, hapa ni maeneo ya G-Sport Arena Igoma maduka 9. Kikubwa zaidi tumeutazama mchezo wa nusu fainali ya pili baada ya kutazama kwa siku ya jana Yanga dhidi ya Biashara, Yanga kafuzu kuelekea fainali ya kombe la Azam Federation. Leo tumetazama Simba na Azam. Simba dakika za mwisho anajitetea na kuibuka na ushindi. Kuna baadhi ya mashabiki hapa maeneo haya ya Igoma G Arena, na kikubwa zaidi ambacho kimenileta huku ni baada ya kupokea simu sana za washikaji, bwana vipi huku mbona mfiki? Nami nikasema hii ni redio ya watu na tunafika. Nazungumza na moja kati ya shabiki ambaye ameshuhudia mchezo. Bwana mambo vipi? Bwana umeshuhudia mchezo?
Nimeshuhudia.
Azam wagumu.
Azam ni wabishi ila wamekubali.
Hem, tuambie sasa Azam wamekwama wapi dakika za mwisho hizi?
Azam walichokwama ni uzoefu. Simba kama Simba ukiangalia pale ni timu ambayo ina wachezaji wenye uzoefu tena wa kimataifa.
Lakini tumeona kama vile wamelalamika sana Azam. Inaonekana mpira umeanzishwa kabla ya kipenga.
Hapana, kwenye game kwamba kila mtu ana mtazamo wake. Wale Azam wameingia na ile mentality kwamba wanafanyaje, wanaonewa. Hiyo ni part ya game.
Mnaenda kukutana na Yanga sasa Kigoma patanuka huko.
Kwanza Yanga kitu ambacho wamekifanya hawa jamaa walioweka ratiba ni kwamba wameweka ratiba ile kwa kuona kwamba Simba leo angeanza akacheza akashinda akaingia fainali, wale jamaa wangekimbia.
Mambo vipi?
Safi bwana.
Bwana, tumeshuhudia mchezo Azam sio kitoto.
Mchezo ni mzuri, mchezo kwa mzuri, lakini baadhi ya mashabiki hatujajua mpira una maana gani na mpira una sheria za aina zipi. Kwa mfano tukizungumzia tukio ambalo limezaa goli, tukio lililozaa goli ni tukio la kiufundi kwamba Morrison amejaribu kutokubali pressure ya wachezaji wa Azam, akaanzisha mpira kifundi ukamkuta Miquissone. Kitu alichokifanya Miquissone ni kuonyesha kwamba ni professional, kwamba ni kuzamisha mpira wavuni alafu kingine kifuate.
Bwana, tumeshuhudia mchezo.
Sio mchezo nimeushuhudia.
Wewe timu gani kwanza, Yanga Simba?
Mimi mwananchi.
Ehe, tuambie sasa mwananchi, umetoka na machozi.
Sijatoka na machozi, nimefurahia kwa sababu namtaka huyu anakuja. Amejileta mwenyewe. Refa pale amewapa tu ile, lakini tunafurahi kwa sababu tunakutana na mtani wetu Kigoma namba 1, tunatangulia, watatukuta. Wamejileta wenyewe. Sisi wananchi.
Unajua moto wa Simba.